Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Ndugu zangu wanahabari, tunawakaribisha sana, tunayo furaha sana kubwa kujiunga nasi siku ya leo. Mbele yenu ni viongozi wa GSM Football Club. GSM Football Club, kwa maana timu kubwa inayokwenda kufanya makubwa kwenye mashindano ya Ramadhan Cup. Uongozi huu mzito una jambo zito siku ya leo. Jana imechezwa mechi ya ufunguzi, lakini leo inakwenda kuchezwa mechi kubwa inayokwenda kuyapa heshima mashindano ya Ramadhan Cup, inayokwenda kuyapa heshima na kutoa heshima kwa soka la Tanzania. Mimi kazi yangu ni kumkaribisha CEO wa GSM Football Club, GSM FC, ndugu yangu, kakaangu Ali Shaban Kamwe. Ana mengi ya kuzungumza na wapenda soka, ana mengi ya kuzungumza na watu ambao wanapenda mpira mzuri. Ali Kamwe, karibu uzungumze na waandishi, ueleze nini tulichowaitia siku ya leo.
Huyu mwandishi huyu utakuwa Jumaa huyo. Sawa. Asante sana Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Ndugu zangu waandishi wa habari, kubwa ambalo tumewaitia hapa, wote mnafahamu kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhan yako mashindano yanaitwa Ramadhan Cup yanayofanyika kila ambako unafika msimu au unafika wakati wa funga ya Ramadhan. Kwa mwaka huu bahati kubwa ambayo tumeipata, Ramadhan Cup ya mwaka 2023 iko chini ya udhamini wa Silent Ocean. Kwa hiyo tunaitambua kama Silent Ocean Ramadhan Cup mwaka 2023. Haya ni mashindano makubwa kwa upekee wake kwa sababu kwanza ni mashindano yanayoikusanya jamii kubwa katika kipindi ambacho watu wengi wapo kwenye ibada. Rehema kubwa ambayo tumeipata mwaka huu, sisi Waislamu tupo kwenye funga ya Ramadhani, ndugu zetu wa Kristo wapo kwenye ibada ya Kwaresma. Kwa hiyo imani zote kubwa zipo kwenye ibada kubwa, wanaendelea nayo. Kwa hiyo ikifika majira ya jioni baada ya watu kufuturu, fika pale saa 2 saa 3 usiku ndio kipindi ambacho majaribu yanakuwa mengi. Kwa hiyo Silent Ocean, Mwenyezi Mungu awape rehema zaidi, wakaleta haya mashindano kwa ukubwa wake ili jamii kubwa hii ya imani zote tuwe tunakutana pale Kidongo Chekundu JMK Park kwa ajili ya kushuhudia mashindano haya. Wako vijana wanapata riziki zao pale kwa ajili ya hii michuano, wako wafanyabiashara wanapata riziki yao kwa ajili ya hii michuano, lakini pia ni fursa ya watu kukutana kwenye muda ule baada ya iftari. Sasa mwaka huu bahati nyingine iliyoje, kitu ambacho kinakwenda kuongeza mvuto zaidi kwenye michuano ya Ramadhan Cup mwaka 2023 ni uwepo wa timu ya GSM Football Club. GSM Football Club ni timu ya bilionea Ghalib Said Mohamed. Naomba nirudie hapa. Hii ni timu ya bilionea Ghalib Said Mohamed. Kule Yanga kule GSM wanafadhili kule, lakini hii ni timu yake. Sasa kama mabalaa ya Yanga yapo namna ile na anafadhili tu, timu yake itafananaje? Mimi nawaambia, siku nimeitwa naambiwa, bwana wewe ndio unakuwa mtendaji mkuu, kwa kizungu ni CEO wa GSM Football Club. Nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu sana, nilimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata fursa ya kuiongoza timu ya bilionea, na sio bilionea wa kudownload, bilionea kweli, sio bilionea wa kudownload, bilionea kweli. Ndio bilionea pekee ambaye haumkuti kwenye press za mara kwa mara, press za manunguniko, malalamiko mengi, bilionea malalamiko mengi kama Mjane kakasusiwa familia, malalamiko mengi, press inaanza mpaka inaisha. Huyu bilionea sio kuna lolote. Ghalib Said Mohamed, timu yake GSM FC inashiriki Ramadhan Cup ya mwaka 2023. Kwa heshima kubwa akaniambia, kijana wangu nakuamini, umefanya kazi nzuri sana ukiwa na klabu ya Yanga kule kama afisa habari, nataka tujaribu sasa capacity yako huku. Na mimi nikamwambia mzee, hujakosea. Katika maamuzi sahihi yamefanyika kwenye hii timu ni kunifanya mimi kuwa mtendaji mkuu, kwa sababu sijawahi kufeli, sijawahi kushika timu nikafeli nayo. Tokea hapa mwaka nimechukua timu kwa mashindano moja ya dondo yale, nikafanywa mizengwe tu, maana timu yangu ilikuwa kubwa kuliko mashindano yenyewe. Pigwa pigwa mizengwe pale, ikabidi tujitoe tu. Lakini tumeingia Ramadhani Cup, ni mwezi wa ibada, huku hakuna mizengwe. Huku hakuna mizengwe, hakuna nongwa. Ni mashindano ambayo yapo kwenye mwezi wa ibada. Na GSM Football Club tumeingia hapa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wote, kwanza wa Yanga, hii timu yenu. Hilo la kwanza. Wala tusiende mbali. Mwandazi ajipunji. Yanga wote, hii timu yetu GSM Football Club. Na wengine ambao mnapenda mpira mzuri sasa, mnapenda burudani, mnapenda kuja uwanjani kushangilia, hii pia ni timu yenu. Leo tutacheza mechi yetu ya kwanza kwenye michuano hii saa 4:30 usiku. Tutacheza mechi yetu ya kwanza leo pale JMK. Tukitoka Benjamin Mkapa tunawahi JMK kuishuhudia GSM Football Club ikicheza mchezo wake wa kwanza wa Ramadhan Cup. Malengo yetu makubwa sisi sasa hivi tunavyozungumza, kama mnavyofahamu, GSM hana shughuli ndogo. Sasa hizi hapa tuna plan namna gani sherehe zetu za ubingwa wa Ramadhan Cup zitakaofanana, zitakavyokuwa. Hatufikiri masuala ya robo finali, hiyo ni kazi ya Kilimanjaro Cargo hiyo. Robo finali kama jana nimeona mcheza Silent Ocean pale amecheza, ndio level zao nu kufikiria nusu.
Nyambamba, kana nyambaya.
Sisi tunawaza sherehe ya ubingwa itakapokuwa. Na waahidi mashabiki wetu, hii ni timu ambayo haitaki mchango wenu wa hela, yenyewe inajitosheleza, inataka support ya mashabiki kuja uwanjani na kuonyesha kwamba ni timu kubwa. Leo hapa tutazindua jezi zetu, na hizi jezi zina wadhamini wawili. Haipo timu kwenye Ramadhan Cup ina wadhamini wawili kwenye jezi yake. Haipo, fanyeni tafiti mtaona. Hamna. Ni GSM Football Club peke yake ndio imepata wadhamini wawili kwenye michuano hii. Na tunazungumzia wadhamini, tunazungumzia budget. Ni hapa tu kiongozi wangu ameniambia bwana, hii budget tuiache kidogo. Lakini budget ambayo tumekabidhiwa viongozi kwenye michuano hii ni budget ya kutisha. Na mtaona matumizi ya budget kuanzia aina ya jezi tutakayotambulisha hapa, kuanzia aina ya uongozi, technical bench yetu mtaitambulisha hapa, mtaona ubora ambao tumezingatia kwenye michuano hii. Kwa hiyo niwaambie Watanzania ambao wanapenda kuja kwenye michuano ya Ramadhan Cup, flavor mwaka huu imepatikana. Timu yenye burudani, timu ya watu imeongezeka kwa michuano hii, na inshallah mtakuja kupata burudani. Kulia kwangu hapa naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Huyu ndio afisa habari wa hii timu. Baada ya kupewa tu utendaji mkuu, nikamshika mkono kijana wangu. Kaambia kijana, njoo ule vizuri huko. Huyu ndio afisa habari wa GSM Football Club. Kushoto hapa ninaye Kibwana Matokeo. Huyu ndio meneja wa hii timu. Yaani mipango yote timu inafanyaje, ataeleza. Mipango yote timu ina kambi iko wapi? Sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa timu nyingine zinakutana tu uwanjani pale. Chukua bodaboda uwai. Sisi tuna maa, tunafuturu pamoja, tunakutana, tuna enjoy, tunakwenda uwanjani. Meneja ataelezea vizuri hapa. Kwa hii ni safu ya uongozi ndogo ambayo niko nayo hapa. Hatujakuja na mtu wetu wa finance Najma, nafikiri mlimuona kwenye activities mbalimbali kwenye page yetu mkitembelea. Tunaye dada mmoja ambaye yupo katikati ya Mwarabu na Muhindi, yupo katikati pale. Ndio finance manager wa hii timu. Timu haiwezi kuwa ya Ghalib Said Mohamed, mtu wa finance akawa Nasibu Mkoma, haiwezi kawa hivyo. Pata mtu katikati ya Muhindi na Mwarabu katikati pale, Najma yuko pale, ndio anashika maokoto yote na anaanza leo kufanya kazi yake. Msijali ndugu zangu. Sasa kabla sijampa nafasi meneja aongee, nafikiri twende kwenye tukio kubwa kabisa la kutambulisha jezi, muone uzi ambao tunaumiliki GSM Football Club, uzi ambao tutautumia kwenye michuano hii.
Tunaye pia kit manager ambaye kwenye michuano yetu tuko naye, anaitwa Godlisten Anderson Charito. Huyu ni kit manager wa viwango kabisa ambaye amepewa jukumu kubwa la kuipendezesha timu yetu. Charito, karibu na tupate kwanza picha. Leta wala jezi. Njoo. Mama hapa chef. Mama vizuri wa kuone bwana. Bwana mpate picha vizuri.
Zoom.
Aha.
Wadhamini waonekane hapo.
Sogea mbele.
Sogea mbele.
Hii ndiyo jezi ya GSM Football Club. Hii unayoiona ina ugoldi goldi hivi. Na goldi mnajua ni alama ya hela. Yaani goldi ni sign ya hela. Ndio jezi yetu ya nyumbani ya GSM Football Club. Mbele mnaona na udhamini wa Haya. Ni timu mbili duniani, timu mbili duniani ndio zinadhaminiwa na Haya. Yanga Sports Club na GSM Football Club ndio zinavaa jezi zenye nembo ya Haya. Timu mbili duniani, haipo hiyo sehemu nyingine kokote. Kwa mdhamini wetu wa kwanza GSM Football Club ni Haya. Ukigeuka nyuma hapa kuna Max. GSM Max. Huu sasa ndio ameshughulikia swala zima la kutuvalisha GSM Football Club. Mbele ni maokoto, nyuma ni viwalo.
Nyuma ni maokoto.
Tunaelewa vizuri hapo. Mbele huku ni hela tunaokota. Nyuma ni viwalo kupendeza. Ni jezi. Na hii sasa ndio bibs ambayo tutaitumia kwenye mazoezi. Tutakuwa na bibs ambayo iko kit kabisa vizuri kwa ajili ya training. Kwa hiyo hakuna ambacho tumebakisha. Na kama mnavyofahamu kwenye football, kaa hapa, kama mpe kiti
Kaa hapa.
Kwenye football bwana, sasa hivi lazima tupate watu wanaitwa wahamasishaji, watu ambao wanakuja kuhamasisha ili watu wengi waje kwenye mechi zetu. Sisi GSM Football Club tuna wahamasishaji wengi, lakini kwa leo tumemchukua mmoja ambaye tumekuja naye hapa, anaitwa MC Mboneke, ambaye televisheni ya taifa ye Okoto. Anaitwa MC Mboneke ambaye ni mmoja katika kundi kubwa la wahamasishaji wetu ambao tuko nao wa GSM Football Club. Kwa hiyo nitampa dakika chache awasalimie na waeleze hii timu imepanga kufanya nini kwenye idara hii ya uhamasishaji kwenye michuano hii. Karibu bwana Mboneke.
Okay, thank you.
Thank you.
Okay, ndugu waandishi wa habari.
Nataka sauti hiyo.
Okay. Okay, thank you. Hi, majority. Thank you, high table. Okay, kama alivyosema hapa ALLY Kamwe, Genius Man. Ni kwamba sisi hapa GSM FC sisi tumejipanga. Nataka niwaambie kabisa hii hapa ni timu sio ya timu, yani ni timu ya bilionea. Tumetoka kwenye milionea tunakuja kwenye bilionea anaitwa Ghalib Said Mohamed. Okay, lengo letu ni nini sasa? Lengo letu sisi tukiwa kama GSM FC, lengo letu ni nini? Ni kama nilivyosema, ni kuchukua hii hapa kombe ambalo liko mbele yetu sisi, na tumejipanga, na hii hapa ni timu kubwa kuzidi timu yoyote ile pale East Africa. Yani Afrika Mashariki. Sio yani timu, yani niseme ni timu kubwa. GSM ni timu kubwa, GSM FC ni timu kubwa kuzidi hata hizi timu zinazoshiriki aidha ligi kuu, siwezi nikataja, ila katika orodha yenyewe inaweza kashika nafasi ya kwanza kwa sababu ni timu ambayo ina pesa, inaweza kafanya kila kitu. Hivyo sasa niwaambie kwamba wale watu ambao wanatutazama aidha mashabiki wa GSM United, nasema wajiandae kikamilifu, maana tutafuturu nao. Nasemaje? Wale pale mashabiki wa GSM United na wadau wote, nasemeje wajiandae, maana tutafuturu nao. Hatari.
Sawa.
Unataka irudiwe? Wewe cha msingi tu uje pale kwenye viwanja uone timu yetu inafanyaje. Na sisi hapa timu yetu ya GSM FC ni timu ambayo itakuwa inapiga zile pasi pa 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 pe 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 pi pi po, hatunaga pupupu. Okay.
Inaishia po.
Nahisi nikimaliza sana, nikiongea sana, sisi ni watu wa vitendo.
Sahihi, sahihi, sahihi. Sawa, shukrani.
Shukrani sana.
Shukrani sana bwana. Huyu ni MC Mboneke, ni one of the best comedian ambaye tuko naye hapa nchini. Ni Comedian ambaye amehamasika na amekuja kwa ajili ya kuihamasisha timu yetu ya GSM Football Club iweze kuwa na wadau wengi zaidi. Na tunawakaribisha kama kuna wahamasishaji wengine, karibuni. Hii ni timu ya bilionea. Sawa bwana, wewe usiwe na wasiwasi kuhusu lolote. Hii ni timu ya bilionea. Kama wewe ni mhamasishaji unataka uje kuhamasisha kwenye GSM Football Club, milango ipo wazi. Karibu, tutakupokea na mambo yatakuwa vizuri. Mwanake sasa nenda kapumzike. Nenda kaandae vitu bwana.
Okay, nikapumzike.
Kapumzike.
Haina shida, thank you.
Usitane kwenye futari John, timu ina ufuturu hii.
Kapumzike. Sawa. Sasa